Dhidi ya Medeama Ghana.
Ayo.
Walinikatalia goli langu la wazi. Of course nilijisikia vibaya kwa sababu ilikuwa goli, kama ningefunga lingekuwa goli muhimu zaidi kwenye klabu yangu. Ilikuwa tunashinda ile mechi 2-1, afu hata katika makundi tulikuwa tunakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo badala ya kuona limekataliwa afu baadaye narudi kuangalia marudio, nikaona kweli hawa jamaa wamekatalia goli. Goli la wazi. Msuva alinikaribisha kama kaka, kama Mtanzania mwenzangu, niliishi naye vizuri kwa kila aina ya moment alijaribu kushare na mimi kama mdogo wake wa damu. Kwa hiyo namshukuru kwa kila kitu.
Vipi lakini
Tayari mwanangu, tuondoke, jua kali hili.
Sasa Kibabage, mambo vipi?
Poa.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Okay, sawa. Ligi tayari imeanza. Na maoni yako au ulivyotazama kwa mechi kadhaa ambazo mmeshakwisha kucheza, unakwenda kuiona ligi ni ya namna gani?
Ligi kwa bahati nzuri ligi mpaka sasa hivi iko sehemu nzuri, na kwa jinsi ninavyoona ligi imebadilika. Timu nyingi zinajitahidi, hata ukiangalia sasa hivi inaongoza ligi ni timu ambayo haijafikiriwa kabisa. Kwa hiyo na imani msimu huu utakuwa na challenge kubwa sana.
Kwa timu ambazo tayari mmeshakutana nazo tu, unafikiri ilikuwa competition ya namna gani mpaka kupata matokeo hasa mlivyoanza NBC Premier League na Kagera?
Ligi ni ngumu, hakuna mechi rahisi, kila timu inakuwa imejipanga. Kwa hiyo haijalishi unapocheza na mtu unacheza vipi, kuna mechi nyingine zina alama tatu tu, haina haitaki vitu vingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumelitimiza hilo mpaka sasa.
Kocha Miguel Gamondi ni tofauti gani na makocha ambao umewahi pitia huko nyuma?
Kila kocha anakuwa na mbinu zake, kila kocha na maelekezo yake. Kwa hiyo utafuata maelekezo zaidi ya yule kocha ambaye upo naye kwa muda huo.
Ndio.
Yeah.
Lakini kwa wadau ambao wamekusaidia mpaka umefika hapa, iwe ni kocha ama ni mchezaji yote mwenye mchango mkubwa katika maisha yako ya soka, unaweza kumtaja nani? Ni wazazi wako walikuwa wanakuruhusu kucheza mpira, hawajawahi kukataza?
Wazazi wangu.
Na duniani katika mabeki wa kushoto ambao wewe unawakubali zaidi duniani, yupi?
Marcelo.
Marcelo, mwingine
Robert Carlos.
Roberto Carlos. Yeah, labda ukiwa katika mapumziko huwa unapenda kufanya nini hasa kama kipindi hiki ambapo wachezaji wapo timu ya taifa au hujaenda timu ya taifa, unapenda kufanya nini?
Napenda kukaa na familia yangu.
Ana familia. Okay, familia yako una mke na watoto au una mke na mtoto?
Nina mke na mtoto.
Hongera.
Bwana Kibabage, kiwango chako inaonekana kinaendelea kuwa bora kadri siku zinazozidi kwenda, lakini nafasi yako ni finyu sana kwenye kikosi cha Yanga, lakini unazidi kuwa bora.
Asante.
Je, muda ambao unakuwa nje, labda kuna kitu gani, yani tuseme ni kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kuwa bora hivyo kila siku, japokuwa nafasi yako ni finyu kwenye kikosi?
Mchezaji, swala la kupata nafasi na kutopata nafasi ni haiwezi kumfanya kwamba ikamtoa ikamuausha akili. Kikubwa una focus na kile kitu ambacho umejiwekea kwenye malengo kwenye ligi. Nini unataka ukifanye. Kwa hiyo unapokuta sometimes upate nafasi ya kucheza, wewe kama wewe una maintain vipi jinsi siku kuja kupewa nafasi kutoonyesha utofauti na yule aliyecheza. Kwa hiyo na imani mimi nachukulia normal tu, sababu kikubwa Yanga ipate matokeo, anayecheza yote asaidie timu ipate ushindi, na mimi nikaendelea kufanya mazoezi yangu binafsi na kufocus katika malengo yangu.
Kibabage, umewahi kucheza Al Jadida kama sikosei? Hebu tupe uzoefu kidogo wakati ukiwa Morocco wa ligi ya kule na hapa.
Uzoefu wa nini? Kwa kipindi kile ligi yao naweza nikasema ilikuwa bora sana, kwa sababu na imani hata sasa hivi pia wametuzidi, sababu mpira wao ni wa spidi, yani quality yao ni kubwa kidogo, ni vilabu vyao. Ukiachana na vilabu vyao vikubwa vile viwili, hata kuja na vilabu vyao vidogo hivi pia wana quality kubwa.
Watu wengi wanapambana sana kupata nafasi ya kwenda nje. Wewe ilikuwaje mpaka kupata nafasi ya kwenda nje?
Nafasi huwa inakuja tu kwa sababu wanakuwa hujui kesho yako imeandikiwa nini. Kwa hiyo inatokea tu bwana umepata opportunity sehemu fulani hivyo yani.
Kwa nini watu wengi wanashindwa kuwa na kudumu wanapoenda nje, wanashindwa kupambana waendelee kule? Baadhi ya wachezaji wa Kitanzania, unafikiri kwa nini wanashindwa kudumu?
Inatokana usikuta huenda akawa ameenda sehemu sio sahihi kwa muda huo. Mpaka umeona mtu amerudi basi ujue sio sehemu sahihi kwa muda huo kwake. Angekuwa sehemu sahihi angebaki.
Kwa maoni yako
Kibabage, wakati anazungumzia maoni, Kibabage, wakati uko Jadid ndo kipindi ambacho Msuva pia alikuwepo kule. Hebu niambie kilicho kufanya mpaka ukaondoka. Wengine wanasema kwamba kuwepo kwako kule Msuva alikuwa na mchango wake wewe kuwepo kule.
Hebu tupe kidogo, Watanzania nataka kufahamu, angalau tuambie jinsi ulivyofika, Msuva alikuchangia namna gani kufika hapo na mambo mengine.
Msuva alinikaribisha kama kaka, kama Mtanzania mwenzangu, niliishi naye vizuri kwa kila aina ya moment, alijaribu kushare na mimi kama mdogo wake wa damu. Kwa hiyo namshukuru kwa kila kitu.
Vipi lakini kutokana na mazingira ambayo alikutana nao Msuva, wewe ulikutana nao kwa staili gani? Maanake Msuva kila mmoja anajua kwamba alipata changamoto na timu yake na vitu kama hivyo. Wewe wakati uko pale, nini ambacho kiliweza kutokea pengine watu hawafahamu?
Hayo mambo naweza nikasema ni private kidogo. Tuache tu kama yalivyo.
Kibabage tulikuwa tunamtarajia pengine angeenda hata Ulaya kucheza Ulaya kwa sababu alikuwa na kijana anakuwa anaenda huko. Nini kilikukwamisha mpaka ukarudi Tanzania? Ni kitu gani ambacho mtu mwingine ajifunze kutoka kwako?
Hakuna kilichonikwamisha kwa sababu bado nacheza mpira, bado nipo katika upambanaji. Kwa hiyo kwa wakati huo haukuwa muda sahihi wa kuwa Ulaya. Kama muda wa kuwa Ulaya utakapofika, nitakuwa Ulaya.
Kibabage, ukiangalia Serengeti Boy yako ile ya vijana mliokuwepo ni wachache sana ambao mpaka sasa hivi maintain kwenye kiwango chenu.
Umeona makundi
Kuna kipi cha kuambia vijana ambao wanachipukia sasa hivi kuja kucheza boli sasa hivi ili wawe kwenye kiwango ambacho wewe unacho mpaka sasa hivi?
Wapambanie tu ndoto zao na wajitume na nidhamu, hivyo ni vitu vya msingi zaidi.
ligi yetu imekuwa ni moja ya ligi ambayo sasa hivi inatajwa sana Afrika, na hivi tumeona makundi yametoka na timu zetu zipo kwenye poti za mwanzo kabisa kwamba zinapata nafasi kubwa kwenye ushiriki wa mashindano ya Afrika. Ukiwa kama mchezaji, unaitazamaje ukuaji wa ligi yetu, lakini pia na nafasi ya timu zetu kwenye mashindano makubwa?
Ligi yetu kwa kweli imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia zamani tulikuwa tunapeleka timu mbili tu, moja huku nyingine huku. Ila ukiangalia sasa hivi mara nyingi tunapeleka timu nne, mbili juu mbili chini. Kwa hiyo mpaka sasa na imani tupo katika level kubwa kidogo kwa Tanzania.
Kumekuwa na ushindani mkubwa wa namba kwa wachezaji wazawa na wa kigeni, lakini tunashuhudia wachezaji wa Kitanzania wanapenya kwenye sehemu ya ubora, hata timu za nje kuwataja kwamba zinawahitaji. Hii kwenu kama wazawa mnaitazamaje na inawapa changamoto kiasi gani?
Yaani swala la mpira ni swala la nafasi na swala la mchezo wa wazi. Kwa hiyo na kila mtu ana malengo yake akilini mwake. Unakuta mtu mwingine malengo yake kucheza ligi kuu tu kamaliza. Mwingine malengo yake kucheza Simba na Yanga tu. Mwingine malengo yake kucheza timu fulani tu kamaliza. Kwa hiyo kila mtu ataishi kutokana na malengo yake.
Malengo ya Kibabage pamoja na kwenda kucheza nje, amerudi tena Young Africans. Kuanzia sasa ni malengo gani?
Malengo yangu ni private, mimi na nafsi yangu.
Yaani
Pengine utamani kurudi tena nje.
Ni mimi private na nafsi yangu.
umecheza michezo mingi sana. Ligi Tanzania labda na ya kimataifa. Mchezo upi ulikuwa mchezo wako bora ambao mpaka kesho unaukumbuka kwamba ndio mchezo wako bora zaidi uliocheza?
Dhidi ya Medeama, Ghana.
Ayo.
Kwa nini?
Ilikuwa mtu
Si nimeulizwa kwa mchezo upi ambao bora kwangu niliouona.
Unaweza ukatuambia kidogo kitu ambacho kinakufanya ukumbuke?
ya ulikuwa
Walinikatalia goli langu la wazi.
Kibabage, umezungumzia Medeama na ndo mechi ambayo nakumbuka ulifunga goli ambalo sisi watazamaji tuliona ni halali lakini ilikataliwa. Hebu nipe feeling ya mchezaji ambapo anakosa goli, anapata goli lakini mwisho wa siku anaambiwa sio goli. Kwako hebu tuambie kidogo.
Of course nilijisikia vibaya kwa sababu ilikuwa goli, kama ningefunga lingekuwa goli muhimu zaidi kwenye klabu yangu. Ilikuwa tunashinda ile mechi 2-1, afu hata katika makundi tulikuwa tunakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo badala ya kuona limekataliwa afu baadaye narudi kuangalia marudio, nikaona kweli hawa jamaa wamekatalia goli. Goli la wazi. Yeah.
labda katika wachezaji ambao umecheza nao, unajua wewe unacheza beki ya kushoto, labda beki wa kati ambaye mnaendaga naye sana, yani combination yenu imekuwa ni nzuri kutoka Singida mpaka Yanga kule Jadida. Mchezaji gani ambaye combination yenu ulikuwa unaona ni nzuri, unapenda kucheza naye?
Yaani vipi?
Mchezaji ambaye combination yako wewe na yeye unaona ni nzuri. Kwa mfano wewe unacheza beki ya kushoto, yeye anacheza beki ya kati, au wewe beki ya kushoto, yeye beki ya kulia. Katika ambao umewahi kucheza nao au ambao unacheza nao sasa hivi, yupi ni best?
Dickson Job.
Dickson Job.
Kibabage, mchezo ujao dhidi ya Simba SC ligi kuu, maandalizi yenu kiujumla na matarajio yenu?
Tumejiandaa poa na tuna imani mchezo utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri tarehe 19 muda utakapofika.
Kibabage, mimi kidogo nimechelewa, naomba nikuulize swali hili. Upo Yanga, kuna ushindani mkubwa wa namba, kuna wachezaji wengi wa kimataifa, lakini umekuwa ukipata nafasi. Nini siri ya mafanikio haya na kipi ambacho mnamuaminisha mwalimu?
Kikubwa nahisi ni kujituma na kufuata maelekezo yale mwalimu nini anachokitaka. Kwa hiyo unaweza usipate nafasi ya leo au kesho, kesho kutwa, ila mwalimu akawa na imani na kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo ipo siku utapata nafasi, utaonyesha uwezo wako. Kikubwa atakayepata nafasi aisaidie Yanga iweze kupata matokeo.
Kibabage, wachezaji wa kigeni wamekuwa ni chachu ya nyewe kufanya vizuri.
Ni chachu kwa sababu wanakuja wanatupush kwa namna moja au nyingine, sisi kwa bora zaidi.
Kibabage, angalia. Kibabage, ulipata nafasi ya kwenda kucheza Morocco bila shaka.